Followers milioni 1 TikTok.
Yeah, hey, what's up, what's up? What's going on? Hey, karibuni basi. If it's your first time to join this podcast or this Dela podcast from Zablon Loy, karibu sana. And if you didn't subscribe, please subscribe in 1, 2, 3, 4, 5. Basi leo tunaongelea mambo fulani hivi ya wanaume. Kwa nini ni muhimu kwenda bar? Kwa nini ni muhimu kwenda bar? Niko na washikaji zangu hapa na ningependa wajitambulishe wenyewe ili isio kwamba nawafinyia sana, si unanielewa? Ni machizi zangu sana, wanatokea Arusha, Tanzania, mwingine Bukoba. Jitambulisheni, si ndio?
Karibuni sana jamani. Mimi kwa jina naitwa Isa Yunus. Mada yetu ni kama mlivyosikia hapo mwanzo. Karibuni sana.
Yo, karibuni sana see, kwa majina naitwa Nasir. Naitwa Nasir.
Yep.
Na hivyo karibuni sana.
Basi tulikuwa tunapiga story hapa baada ya kula ugali wetu mzuri nini mnene na nyama, tukasema baada ya kushiba tukasema kwa nini muhimu wanaume kwenda baa?
Baada ya kushiba hakuna cha kufanya.
Unajua sababu saa nyingine unaweza ukasema ni vibaya kwenda baa kwa sababu eti wewe unywi pombe au vipi, lakini ni mshikaji akawa anasema baa unaweza ukafika baa kule unapatana na mlevi mwenzako au unapatana na mtu ambaye anapiga issue, unaweza
Huyu ndo katufungua sasa.
ngoja waambie alipokuwa anasema.
Mimi sijafungua, mimi support kwenda bar.
Huyu ndo katufungua mawazo. Maana sisi tulikuwa tuna imani kwamba baa ni kuwaste pesa.
Tunapiga stori zetu kawaida. Akasema oh baa
Inategemea na wewe ni jinsi gani unavyoenda bar. Sasa kama utaenda bar ulewe na usinzie, urudi nyumbani mpaka uibiwe.
Lakini ulivyomaanisha wewe ni kwamba kwenda baa kuna faida.
Zinaweza zikawepo faida kwa mwanaume kwenda bar, kwa sababu unaweza ukameti watu na mkashauriana, ukapata new idea, mawazo mapya, watu wapya, so ukajifunza vitu vipya.
kwa wanaume. Na ukasema walevi wengi wamejenga nyumba na magari.
Ni ukweli, na walevi wengi wanasaidiana, hata ukienda kwenye michango ya harusi wanaochanga ni walevi. Watu wanaongoza kwa kuchangiana ni walevi.
Kwa hiyo kwa maana ya kwamba
Ina maana kuna umuhimu sana kwenda baa.
So umuhimu unaweza ukaweko. Umuhimu ni kwenda wewe, kitu gani unakifuata.
kwa pointi yako, maanake katika watu ambao wanasaidizana katika vitu ambavyo ni vya muhimu, yani kwa matukio, yani wanajuana haraka haraka ni walevi.
Kwa sababu si mnakutana muda mwingi mtakaa, kwa sababu unaweza mlevi anaweza kumkuta wewe, mimi naweza tukakutana bar tujuane, tuje kuona. Lakini mwisho wa siku tukiondoka pale tumeshafahamana, tumefahamiana, unafanya kazi wapi?
Tumejuana, tumebadilishana namba, unafanya kazi wapi, vitu vingi.
Wapi? Ni rahisi.
Hata kama unywi pombe bado unajuana na watu na watu wanakuwekea connection, unajua jamaa fulani anywagi pombe anakuaga sober, lakini siku
Yeah.
Lakini yuko na kwa maana yake kumbe ni kwamba ile connection ya kwenda bar kuungana na walevi, maana wanasemaga ukitembea na wauza uturi lazima nawe utanukia uturi, au sio?
zote tuko naye.
Kabisa.
Kwa maana yake kwamba ile issue ya kwenda bar, maana yake wewe unatembea na walevi hivyo, hata kama haulewi.
Sio kutembea, actually wewe umekwenda.
Ndio. Sasa kwenda si ndio umetembea nao?
Kwa sababu for example umetoka kazini kwako, umerudi nyumbani.
Ndio.
Nyumbani utamkuta mkeo na watoto.
Ndio.
Umetoka asubuhi umeenda kazini umekuta kama ulimkuta ni John na Juma, na wale utakawakuta kesho, utawakuta kesho kutwa,
Ndio.
Bado watakuwa wale na nyumbani utapata wale wale.
wale wale. Na sidhani kama na nyumbani utapata wale wale.
Na wabadiliki.
Lakini baa watu wanabadilika.
Ndio.
Wanabadilika. Sasa ina maana kwamba
Baa watu wanabadilika, mkusanyiko watu wanabadilika.
Ndio. Ndio.
mkusanyiko wote wa watu wanabadilika. Maana kule vile vile kama watu kubadilika, kuna vitu vipya vinajitokeza.
Ndio.
Na kwa mawazo yako sio mawazo ya huyu, sio mawazo yangu. Kuna
Kabisa.
kitu kwako wewe kinaweza kisiwe ni manufaa, lakini kwa mwingine ikawa ni biashara. Sasa saa nyingine unaweza kwenda mahali kukutana na marafiki. Yaani I mean sio kwamba tunasema uende bar. I mean kujifungia ndani muda wote umekaa tu.
Si
Haifai.
unajua kuna msemo unasema kwamba mwanaume kutoka nyumbani na kurudi nyumbani muda ule ule ambao unatakiwa kurudi nyumbani, hapo unakaribia kuwa mwanamke.
Anasema hivi
Kwa sababu gani?
Lakini wakati mwingine
Kama unatakiwa uwe nyumbani saa 1 na unafika nyumbani saa 1, basi hata unamharakisha sana mkeo kufanya mambo yale ambayo yanatakiwa kufanyika kabla ya saa 1 yafanyike haraka haraka.
ndio afanyike haraka haraka.
Kwa hiyo lakini ukija saa 3, saa 4, nikawa anakuwa amejipea muda pia.
Anajiachia kidogo, anajipea. Lakini sasa katika vitu ambavyo pia na mimi naweza nikakuunga mkono kwa upande wangu, mimi sioni pia kama kurudi nyumbani haraka kama ni kitu ambacho kiko na faida.
Sio siku zote.
Lakini pia wakati mwingine kinaweza ikawa na faida.
Sio siku zote useme usirudi nyumbani kwa sababu vile vile nyumbani vile vile unatakiwa wewe kurudi kwa sababu watoto vile vile wanahitaji mapenzi ya baba,
Sio kurudi nyumbani. Ndio iko.
Wanahitaji
wakujue. Yeah. Sio kwamba watoto wanakaa huko, unarudi saa 8 za usiku na unarudi saa 12 asubuhi.
Lakini
Hapana, hapana, hiyo haitawezekana.
sasa
Lakini unajua kwa sababu gani pia, unajua kama usipopatana na wanaume wenzako, hata
Lazima utenge muda wa familia.
Ndio.
unaweza ukawa unapeleka mtoto wako shule ghali sana au si shule inayo perform sana, lakini unapopatana na wanaume wenzako anakuambia shule fulani, sehemu fulani iko na mwalimu fulani ni mzuri, wanafundisha vizuri.
Ni nzuri, inafaulisha nini?
Kwa hiyo pale wanakufungua tamu ijayo unaweza ukambadilisha mkeo, ukabadilisha mwanao shule, ukampeleka shule nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo au ukapata unafuu wa bei za
Ndio.
Bei rahisi.
shule.
Ndio.
Vitu ni vingi kwa sababu kule ndo watu wanajulikana, utakuta watu wengi wanauza viwanja, wanauza nyumba, wanauza magari. Kama uko ukikaa ndani kwako utajuaje kama Zablon anauza gari?
Huwezi kujua.
Hauwezi jua. Utajuaje kwamba Zablon ni chef?
Utajuaje kama Zablon anauza Hauwezi kujua.
Huwezi kujua.
Eh?
Hauwezi kujua.
Hamwezi patana.
Hamwezi patana.
Huwezi patana.
Na pia tena hata
Venye
Kwa sababu
kazi, yani connections za kazi nyingi zinapatikana baa.
Unajua?
connection yote inatokea kwa watu. Tumesi
Kwa watu.
Kweli, kweli.
mtu na mtu. Na maana peke yako ukajishindia tu peke yako, ni connection inatokea kwa watu.
Unajua hiyo kidogo inaleta picha kwamba mfano ukiwa unatoka kazini unarudi nyumbani, unatoka yani hutengi ule muda wa kukutana na watu, hata kama sio kila siku kwamba unatoka kazini unaenda baa, umeona? Lakini ile kwamba ukatenga angalau kwa wiki mara tatu kwamba au mara mbili, ile ni kitu kizuri kwa sababu unakutana na watu
Au mara mbili au mara moja.
Tofauti.
mbalimbali, watu tofauti, mnabadilishana mawazo.
So kwa mfano sasa hivi sisi tunakaa labda huku nje huko abroad nchi kama hizi.
Ndio.
Wewe unakaa tuseme hapa Malaysia. Kutoka kazini unammeet nani? Gideon.
Gideon.
Ukirudi nyumbani unammeet nani?
Mtu ni yule yule, lakini ukiwa unapatana na watu tofauti, kuna uwezekano wa mambo
Yule yule.
Kubadilika.
kubadilika na maisha kuwa mazuri
Na
Sahihi, sahihi.
kabisa na ukajifunza
ukajifunza vitu vingi tofauti na
Ukajifunza vitu vingi tofauti.
vitu.
experience uliokuwa nayo wewe, ukajifunza uka experience vitu vingine tofauti.
Ndio vile vile kama mtu ambaye ako Tanzania kwa muda wake wote amekuwa Tanzania, na wewe ambao umetoka Tanzania ukaja Middle East au ukaenda Europe, kuna
Kuna exposure utakaipata.
Unajua
exposure ambayo unayo kuliko nao kwa Tanzania.
kwa Kihaya kuna msemo unasema, niliwahi kuambiwa na mimi nimekulia kwa mazingira, nimekuwa na bibi yangu sana. Aliwahi kuniambia kuna msemo unasema wahenga, genda niobona, yani tembea uone mengi.
Uone mengi.
Yani ukitembea, kuna msemo unasema pia mwingine unasema na hata genda aima ya arunga. Umetupikia ugali hapa mzuri mtamu, umeona? Lakini kama hujatembea huwezi ukapata utamu wa ugali, utamu wa ladha tofauti na ule ugali ambao umezoea nyumbani.
Tofauti na ile uliozoea.
Ulizoea. Na
Sasa ukitembea ndio unakuja kujua, kumbe sio mama tu ndo anajua kupika. Kuna watu wanajua kupika kumshinda mama.
hapana, na kitu kingine pia hata ukiangalia kikubwa kabisa, na unaweza ukawa umefanya research yako vizuri.
Ndio.
Ukiwa umezaliwa sehemu moja, ukakulia sehemu moja, ukaoa sehemu moja, maisha yako yatakuwa yale yale ya sehemu moja.
Haswa.
Lakini ukitoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, una uwezekano mkubwa sana wa kuoa mke tofauti kutoka mazingira uliyotokea na
Kupiga hatua.
Ndio, ndio.
kubadilisha unavyofikiria wewe na maisha yako yote.
Na utajifunza tamaduni, unajua utajifunza tamaduni tofauti. Kwa sababu kama umekuja hapa saizi, umetoka Tanzania umefika Bahrain, umejifunza tamaduni za Waarabu.
Ndio.
Ya, kabisa.
Umetoka hapa Bahrain, umefanya Bahrain miaka mingapi? 5 mwanzoni, ukaondoka umeenda Dubai, ukaji experience Dubai, umerudi tena Bahrain.
Ndio.
Kwa kuna vitu umejifunza Dubai, umeviona na umerudi Dubai.
Kabisa, kabisa, kabisa. Na mazingira pia, kila kitu kinakuwa tofauti. Na alafu unajua watu wengi wamekuwa kwenye ile mfumo kwamba mahali pamoja ndio penyewe.
Sahihi.
Lakini kikubwa ni kwamba si kwamba unapokuwa mahali pamoja ndio kila kitu. Unaweza ukawa uko sehemu moja, lakini at the end of the day hebu jaribu kutoka nje ya box.
Haiwezekani. Kutoka nje ya box, ufikirie nje ya box.
Jaribu kutoka nje ya box, jaribu kutoka.
Unajua hiyo inatokana na nini?
Sababu sio wewe sio mti, you are not tree.
Hiyo pia inatokana na mazingira.
Kwamba mpaka uhamishwe, yani kwamba wewe toka hapo kwamba ama au kato uondolewe.
Yeah. Hiyo. Hiyo inatokana na mazingira pia. Kukaa sehemu moja, akili lazima inadumaa.
Ya, kwa sababu Dumaa ulikwambia, kwa sababu Dumaa unaweza kukaa sehemu moja kwa miaka mingi, ukipata kazi, ukapata challenge kidogo unaumia. Unajua kwa mfano ukifanya kazi sehemu moja miaka 10, afu ukatoka ukaenda kampuni nyingine. Kwa sababu hata mimi nime experience watu hapa wanalalamika hii kampuni sio hivi. Si unajua? Yote ni kwa sababu alikaa sehemu moja akawa yeye kama ndo alwatan.
Kwa muda mrefu. Yaani amezoea sehemu moja,
Ndio, ndio.
Yeye ndo alwatan, watakaye kuja wote wananikuta yeye.
amekuwa
Wote wananikuta
wananipata mimi.
Sasa lakini umetoka pale akaenda kule tena naye anakuta malwatan wenzie sasa. So
Wanamkuta.
ambao sasa ni zaidi
yes,
Inabidi wafuate wao.
yake.
sasa anaumia. Anaona
Yaani iko ndio kikubwa kwamba yani katika maisha lazima tuhameame, tujue Unajua usiwe unakaa mahali pamoja hivi.
Jifunze. Ujifunze, jifunze.
Hapana.
Muhimu ni kujifunza.
Unajua nadhani kila siku kuongeza kitu kipya ni kitu kizuri.
Jaribu ku explore.
Sisi kuna msemo
Kabisa. Ndio maana kama ulimsikia yule jamaa kwamba yule jamaa mmoja alikuwa anamsikiliza, alikuwa anaitwa ni CAG Professor Asadi. Usifanye kitu kile kile kila siku, jaribu kufanya tofauti. Yaani kama leo ulifanya hiki, kesho fanya kingine.
kuna msemo
Yaani usifanye kitu kile kile kila siku kila siku kila siku. Huwezi kuwa improve.
Yaani utakuwa wewe umeshazoea maisha yanakuzoea sana.
Yaani kama leo ulifanya kazi masaa 5, maana kwa kesho try kufanya masaa 6 na kuongeza kitu kingine.
ndio sita,
Yaani kesho yake ufanye kama masaa 7. Sio kwamba ufanye matano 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 matano.
ndio
Yaani ukienda wewe kila siku, maana wewe ni chef saizi. Ukifika kule umemenya vitunguu, umechop, umeweka pale, chef apike.
Unaenda masaa 5 kila siku matano.
Kila kitu.
Ubadiliki.
Wewe huwezi kwa grow up.
Huwezi badilika.
sabi,
Huwezi grow, huwezi pata mshahara, huwezi ongezeka.
Hawezi.
ndio.
Kila kitu hakiwezi endelea.
Kuna msemo mmoja wa Arabu unasema ni msemo wa maulama wa Kiarabu wa dini, lakini nimesahau uhalisia wa ile kauli, lakini mafuhumu yake sasa anachokimaanisha anasema khasara man kana amsihi mithlu leo, yani amekuwa na hasara yule mtu ambaye jana yake imefanana na leo,
Leo.
Naelewa.
yani haijatofautiana.
Kitu kwa jana.
Haijatofautiana.
Sasa wewe usitegemee tu utakuja, mfano ni mtu yani wewe unajua tuko kuna yale mazingira ya mazoea, kuna asilimia kubwa tunaishi mazingira ya mazoea.
Mazoea, mwingine wote kwa mazoea.
Sasa katika yale mazingira, yale maisha ya mazoea, hatuwezi kuendelea. Huwezi ukapata kitu ambacho unakitaka kwa mazoea.
Kabisa. Hiyo ni ukweli mtupu.
Umeona? Sasa yule alichokimaanisha kwamba amekuwa na hasara yule ambaye jana yake imefanana na leo.
Lazima apate hasara, ni kweli.
Wewe umepata hasara kwa sababu gani? Mfano jana hukuwa na direction. Yani hukuwa na ulikuwa ueleweki. Ukupata akili ya kufikiria kwamba ufanyeje, ujichanganue vipi, kesho yako iweje, ibadilike.
Kesho yako ili uweze kwenda.
Lakini bado pia leo leo ikaamka ni kama jana yale yale. Sasa maana yake pale, na ndio maana Waarabu wakakwambia alwaqtu kasayf in lam taqtahu qata'aka. Wanasema muda ni kama upanga. Usipoukata muda unapanda, usipoukata wenyewe huwa unakukata.
Ukata.
Haukusubiri. Muda wenyewe ndio una tabia hiyo. Alwaqtu kasayf ni kama upanga. Kwa
Maana nakwambia muda ni mwalimu mzuri sana. Muda ni
maana yake sasa,
Muda ni
mwalimu mzuri.
kwa sababu ni
mwalimu mzuri.
Sababu hata kitu chochote utakwambia kipe muda.
Kipe muda.
Wewe just kipe muda.
Si ndio hata kwenye ushefu.
Kipe
Wewe kama unapoanza siku ya kwanza, kama kesho ukija ukawa na sawa na jana, basi wewe ukui.
hauwezi kwa ukui.
Ukui katika professional ile ya uliopo.
Ndio.
Na usio muoga kujaribu kitu.
Na sio muoga kujaribu kitu.
Ndio, ndio.
Usio muoga kufanya maamuzi. Unajua kitu kingine watu wengi tunaogopa kwenye kufanya maamuzi.
Ndio. Sahihi.
Kufanya maamuzi ndio inahitaji moyo. Lakini ukiwa muoga sana utakuwa huwezi kusogea.
Sahihi.
Ku take risk katika maisha lazima.
Unajua
Lazima, lazima.
mara nyingi sisi huwa tunaferi kwenye kuna kitu uthubutu.
Lazima u take risk. Usipo take risk ndio uoga kutofanya maamuzi. Kuthubutu.
Thubutu, mara nyingi sisi tunaponzwa na kesho.
Basi hii imeweza sana.
Hii na wenyewe, hii na hii.
Unaona?
Basi tuambie endo zako za Twitter na Instagram na TikTok unajiita nani, ili kama watu wakitaka wanakufuata pia, na kumbuka hii video pia tutakupatia uweze kuweka kwa YouTube yako, si ndio?
Mimi Twitter natumia King Naro 3. King Naro, hakuna nafasi pale.
Naro
King Naro alafu 03.
3.
Alafu TikTok King Naro 01.
Kina
Alafu
01 kutoka Bukoba.
kutoka Bukoba. Alafu Instagram natumia King Naro, alafu King Naro hiyo hiyo.
Facebook the same.
Facebook natumia Nasri Shurtuya.
Alafu YouTube.
YouTube natumia Nasoro Shakiru.
Kwa hiyo
YouTube no, natumia Naro News. Lakini nadhani yeah, Naro News.
Naro News. Naro News. Sawa, hiyo ni rahisi sana.
Mimi naitwa majina Isa, natumia only Instagram, unaweza kunitafuta kwa Chef Issa Kepa.
Issa Kepa. Chef Issa Kepa.
Mtaalamu.
Mimi basi naweza nipate kwa jina la Zablon Loy kwa mitandao yote kutoka Instagram, Facebook, YouTube na TikTok. But TikTok wameamua wafanye ile kitu yao, wameban for some time, lakini nawaelewa, let it be. Endeleeni kutufuata na jueni kwamba kuna siku podcast itakuwa kubwa na mambo yatakuwa zaidi na zaidi.
Kitu ambacho tunakitegemea ni kwamba vitu vikubwa na vizuri vinakuja.
Shukran sana, si ndio?
Kwa hiyo kaa kwenye screen
Msisahau kusubscribe.
Subscribe.
yako hapo, kaa kwa makini. Kaa kwa vitu vizuri vyaja.
Subscribe, subscribe.